Na mkuu wa mkoa wa Geita Engineer Robert ambaye atazungumzia kuhusiana na maonyesho haya ya Nanenane. Maonyesho haya kwa mara tatu kufanyika katika mkoa wa Simiyu kanda ya Ziwa, inamaanisha nini kwenu na kwako kama wana Geita?
Ya maonyesho haya kufanyika mara ya tatu katika mkoa wa Simiyu ni kuendelea kuwafahamisha jamii iliyoko maeneo haya kwamba tunahitaji mapinduzi ya kilimo. Watu wanahitaji waje waone teknolojia, wajue kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni chakula, kilimo ni uhai. Kwa hiyo kwa vikundi mbalimbali kama tulivyozunguka mabanda mbalimbali, tumeona mboga zinakubali vizuri, mazao yanakubali vizuri, kilimo cha kahawa kimekwenda vizuri kisasa. Shida ambayo tunayo sisi, tunalima bila kufuata taratibu za kilimo za wataalamu, lakini maonyesho haya wataalamu wanakuwepo na wananchi wanapata maelezo, taarifa za ziada kutoka kwa wataalamu. Unapokutana na taarifa ya kitaalamu inaleta mapinduzi ya uzalishaji, inasababisha kuwe na tija, na ndio serikali yetu inapotaka kwenda. Kwa haya yanayofanyika, uchumi wa kati sasa tunaweza tukaenda juu. Unapopata uzalishaji mkubwa ukaongeza mnyororo wa thamani, ni kwamba unaleta mapinduzi kwenye sekta yote ya kilimo na viwanda na uchumi unakuwa.
Sasa ulizungumzia kuhusiana na maonyesho ya madini yanayoenda kufanyika Geita. Labda kwa ufupi ungetuelezea kuhusiana na maonyesho haya.
Asante. Mkoa wa Geita pia tumepewa heshima kubwa ya kufanya maonyesho ya tatu ya teknolojia ya madini ya uchimbaji wa madini ya dhahabu tarehe 17 mpaka tarehe 27 mwaka huu. Wote tunafahamu sekta ya madini ya dhahabu inaongoza katika sekta zote kupatia mapato serikali kuu. Kwa hiyo ina maana kuna mapinduzi ambayo pia yamefanyika kwa njia ya maonyesho. Kwa hiyo maonyesho ya mwaka jana yalivutia watu wengi mno, ya mwaka huu yanatisha. Ni maonyesho sio ya kukosa. Watanzania popote pale walipo, teknolojia, lakini pia na wajasiriamali, wafanyabiashara. Kwa hiyo Watanzania Afrika Mashariki tutakutana Geita. Kwa hiyo mimi nitoe wito, niwakaribishe wote wanaotaka mapinduzi ya madini, wachimbaji wanaotaka mikopo, taasisi zote za kifedha, binafsi, serikali, wote tutakutana pale na kumwangalia mchimbaji, shida zake, kero zake zote, ili tuendelee kuleta mapinduzi, kuboresha sekta hii ya madini.